Kuna kijana mmoja ambaye yeye anafanya injili mtaani. Unawafahamu hao ambao wanatembea na maiki, wanatembea labda na kisabufa hivyo wanahubiri. Ehe, sasa hao. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa ana sehemu anapenda kwenda ambayo imechangamka zaidi ili kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo akifika pale anaweka vifaa vyake pale, anaanza kuhubiri injili na kuwasihi watu kuokoka kwa sababu nyakati zimefika za Yesu kurudi, kukaribia kurudi. Naamini woga unasikia injili zao wanavyozihubiri kwamba mwisho umefika, Yesu anarudi, tubu dhambi zako. Kikubwa waga wanasisitiza kuhusu kutubu kutoka kwenye dhambi na kuamua kuishi maisha matakatifu. Kwa walikuwa wakienda pale mara kwa mara na kutoa hiyo injili. Sasa kuna watu ambao walikuwa wakifanya shughuli zao pale za kibiashara, na hao walikuwa ni baadhi ya vijana. Vijana walikuwa wengi wakiendelea na shughuli zao, lakini kuna vijana watatu ambao walikuwa na frame kwenye hilo eneo, ambao hawa wao walikuwa hawakubali yule kijana kuendelea kuhubiri pale, wakitafsiri kama ni makelele. Sisi tunahudumia bwana, wateja wetu wanakuja, huyu mtoto anakuja kila siku hapa anahubiri, bwana ondoka. Kwa hiyo vijana walikuwa wengi hapo, lakini hao watatu walikuwa na nguvu zaidi za kumkataa huyu kijana. Sasa huyu kijana anafukuzwa, leo anaenda anarudi, kwa sababu ndio eneo ambalo alikuwa anaona kuna population ya watu wengi na ndio watu wanafikiwa zaidi, ndio watu wanatubu zaidi. Sasa hao vijana hao watatu ambao walikuwa wanamchukia huyu kijana wakasema, huyu dogo anatuchezea, huyu anatuchukulia poa, sisi tutamnyoosha. Kwa hiyo siku hiyo amekuja pale, wacha waanze kumshambulia hawa vijana watatu ambao ndo waliandaa ili kasheshe lote hili. Kwanza wewe mwizi wewe, unajifanya unahubiri hubiri hapa, akati mwizi tu wewe, unatumia neno la Mungu kama kivuli. Nani amekwambia tunataka neno la Mungu hapa? Nani amekwambia tunataka hapa maombi? Toka bwana, si unaijua ile. Piga yule kijana, nakwambia alikuwa mwenyewe na vifaa vyake, tupa kule, ondoka hapa, ondoka hapa, usitupigie kelele, watu tuko na shughuli zetu. Hasa kuna wafanyabiashara wengine ambao waliona hii jambo sio poa, nani anaweza kukataa neno la Mungu? Mbona watu wanakuja wanahubiri na wanaenda? Mwenye kusikia atasikia, ambaye hataki kusikia ataendelea na maisha zake. Lakini kuna watu wanapenda kusikia hapa. Mbona kuna watu wameokoka hapa, wamemfuata Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale vijana we, toka toka, piga yule kijana, unaambiwa alimkumuta hasa. Hivi nikikwambia walimpiga kama vile kijana kaiba, hajaiba cha mtu, yuko pale kwa ajili ya kuhubiri Injili. Lakini mwisho wa siku yule kijana akasema, basi mimi nilikuja hapa, Mungu alinituma nije eneo hili. Alikutuma nani bwana wewe? Wakutumwa na Mungu utakuwa wewe. Unajua wale. Toka bwana wewe, usiye kusema. Mungu aseme na wewe. Aseme na wewe, si angesema na wewe kubadilishia maisha yako, unakaa unaongea nini hapa? Shambulia.